Nawashukuru pia waheshimiwa wageni waalikwa kwa kuitikia wito wa kushiriki nasi katika uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya sheria. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba uwekezaji na biashara ni wajibu wa mahakama na wadau kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni dhahiri kuwa tangu mwaka 2013 mahakama ilikuwa na mlolongo wa maudhui kwa wadau. Maudhui hayo yanatoa picha halisi ambayo mahakama imejidhihirisha wazi katika kutekeleza jukumu lake chini ya ibara ya 107A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahakama ya Tanzania inalo jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa malengo ya kiuchumi ya kitaifa yanatekelezwa kwa amani. Katika jukumu hilo, suala la uwekezaji na biashara lina uzito wake katika uchumi wa Tanzania ya viwanda. Waheshimiwa mahakimu, uwekezaji unaweza kuwa katika viwanda, kilimo, biashara na hata uvuvi. Mafanikio katika uwekezaji hayawezi kuwepo bila nguvu ya mahakama na wadau wake. Mheshimiwa Hakimu Mfawidhi wa wilaya na wageni waalikwa, maadhimisho ya wiki ya sheria kwa mwaka huu inategemea wadau wapate manufaa mengi. Kwa kupitia kwenye mabanda yaliyopo uwanjani hapa, kila mdau au mwananchi atapata uelewa wa kutosha kwenye masuala mtambuka ya kiuchumi. TRA, wananchi anayetaka kuwekeza kwenye ufugaji atapata elimu kuhusu tunzo mbalimbali zinazotakiwa kuwepo. Kwa maana ya afisa biashara, banda hili linasaidia mwananchi anayetaka kuwekeza kwenye biashara zake afuate taratibu zilizopo. Uhamiaji, kila mwananchi aliyewekeza katika ufugaji au kilimo, pindi atakapohitaji wafanyakazi kutoka nchi jirani za Rwanda na Burundi atapewa elimu. Swala la TANAPA, taifa linawekeza katika hifadhi, hivyo mapato mengi ya nchi yanatokana na hifadhi. Hapa kila mwananchi anayeishi karibu na hifadhi atapewa elimu ya namna ya kuona kuwa hifadhi ni rafiki kwa maisha ya binadamu. Mheshimiwa Mahakimu, mabanda mengine yaliyopo hapa ni dawati la jinsia, ustawi wa jamii, magereza, mawakili wa kujitegemea, waendesha mashtaka, TAKUKURU na mahakama yenyewe. Wote hawa wapo kwa ajili ya kusaidia wananchi kuelewa mambo mbalimbali ambayo ni muhimu kwa mustakabali mzima wa sheria. Elimu hii inatolewa sio tu kupitia mabanda haya tu, bali mahakama imejipanga pia kutoa elimu kwenye shule za msingi na sekondari za wilaya ya Karagwe na Kyerwa. Ni mategemeo yangu kuwa ifikapo siku ya kilele cha maadhimisho haya tarehe 6 mwezi wa pili 2020, wananchi wengi watakuwa wameelewa wajibu wao katika kuwezesha mazingira ya uwekezaji na biashara. Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mfawidhi wa wilaya na wageni waalikwa na mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo, natamka sasa rasmi kuwa maadhimisho haya ya wiki ya sheria yamefunguliwa rasmi katika wilaya ya Karagwe na Kyerwa. Asante.